Hello everyone. Hello Senior Dave team. Hello Dangulo's team. Hello Chisakas and Ibrahim's team. Hello Riaga's team. Hello Raf's team. And other people were trying. Lakini these people, they are really perfect. Tukianza na Senior Dave, tukianza na Dangulo, tukianza na Raf, tukianza na Chisaka, tukienda kwa Ibra. We have so many people. We have Stano. So these people, they are working perfect in social media in terms of not only working ile waonekane wana work, lakini wanafanya yale maneno pale ground, pale kwa ground. They are doing great job. They are helping innocent kids, wanawainua vizuri. Tukienda kwa Senior Dave pale, Dave ana support watoto. That's why nilisema Dave afungue children's home. Tukienda kwa Dangulo pale, Dangulo amesaidia watu wengi sana. Na Dangulo si mtu hivi hivi ambaye unaweza enda tu uanze kumwangamiza. Mimi niliona Dangulo wakati alipotea akapatwa kwa sanduku, jeneza amepatwa ndani. Sasa nilikuwa nashinda sasa, huyu mama Malindi amejua kitu anataka amejua did this woman knows who is Dangulo. Tukwenda kwa Raf. Raf amepitia mangapi? Mingi. Amepitia mingi. Amepitia mengi zaidi. Tukwenda kwa Senior Dave. Dave nani ni nani? Dave amepitia mengi. Amerogwa. Amepotea, amewekwa kwa maji, kwa gunia ndani ya maji. Amepitia mambo mengi. Let's come to Chisaka. Chisaka amekuwa kidnapped, amepotea, ametolewa damu. Chisaka passed through a lot. Come to Ibra. Ibra amewekwa hata mwende wazimu. Amepitia mengi. So hawa watu, same to Director J also, I will not forget about him. But Director J, toa huyo mama hapo. Huyu mama ana asthma. Ana hema hema kama muda ambaye ametoka kwa race, ile race ya usiku. 2 hours akutoa kwa hiyo race. Atoke kwa hiyo studio. These people wanasaidia watu zaidi. That's why if I call them my lions, I was forgetting about Riaga. Ona Riaga. Riaga is doing great. Even though umefanya vizuri kuseparatiana. Riaga fanya kivyake, Mankula fanye kivyake, yule afanye kivyake, Jonte. Because ile mchezo niliona imeanza kwa kina kwa Mankolo, sikufurahi. Mankolo na Jeff, sikufurahi hiyo jambo ambayo mlifanya. So these people, they are doing great job. That's why nikikaa chini ni mtu anasema sijui nguvu mnasemanga hawa watu wana act. Hii nguvu mnapatanga wapi? If I may ask. If you say these people are acting, hii nguvu mnapatanga wapi? Kitu unaona tu hii ni ukweli. Bado unakuja unasema these are just acting. Yaani uko na ujasiri unasema someone is acting surely. Hiyo nguvu mnapatanga wapi? Nataka mniambie. Hiyo nguvu kusema David ana act. Mnapatanga wapi? Mimi sina hata kujaribu, sina hata uwezo wa kusema hiyo kutamuka maneno act. Sina hiyo nguvu. Nikiona sasa venye sasa Senior Dave pale alienda pale wakina ameenda Migori pale, yale yalifanyika yote, mtu atasema ni act. Amekuja akasaidia watoto, bado mtu aoni, nasema tu ni act. So that's why sometimes nafikiria hii maneno nasema that some people are not serious, they're not serious with what they are saying. Ona venye Dangulo amepitia mambo mengi. Sasa hii mambo ya Dangulo pia mtasema ni act. Dangulo ni mtu ambayo imagine sijui wale walimpata wapi. Hata hawakuwa wamebeba Dangulo, wamewacha Dangulo anatulia. Wamebeba mwili ambayo sio ya Dangulo. Wamebeba wameleta hapo. Sasa Mama Malindi akafurahia.
Ati leo mwaka huu nakuletea mtu mzima mzima, sio mtoto. Mapiga simu. Huyu mwili hatutaki sisi. Mama Lindi ameanza kusema, "Hii kuna mwili kina nini hii? Ni kuna nini inaendelea hapa? Mbona kila mtu amekataa huyu mwili?" Akapiga simu tena. Ya mwisho amemwambia, si, hata sisi tulipewa onyo mahali tuko tunachukua mizigo ya hizo viungo za binadamu, tulipewa onyo. Tuma Mama Lindi akasema, akafanya ile uganga yake, akafanya uganga yake. Akasema huyu ni mtego. Baba Musa akasema aje? Si niliwaambia nyinyi? Niliambia nyinyi lakini mliona mimi ni mzee. Sasa mnaona? Eh? Umeona? Amos amejaribu kuchukua kijiti ampiga nayo kichwa yake, imeshindikana. Hata wale walimleta pale wameanza ku They cast the day were born. They cast the day ambayo wamekasi ile siku ya kuzaliwa. So ukiona mtu anatumia mwili yako ujue you are powerful. You need to know that immediate fact that this is, I'm powerful yani. For example, mtu akuja atumie mwili yangu, atumie mwili yangu na mimi niko tu, you need to know that I'm very very powerful. Let's come to Chisaka, not Chaka, this guy Raf. Raf amepitia mambo mengi, amepitia karibu adungu yale kisu. Wale watume tu wako naye wanamtoa tu kwa hizo mashida.